Mwahija, jana mbona umezingua? Nimekusubiri geto wewe hujaja, na kupigia simu upatikani, kulikoni? Jana mbona nimefika mpaka pale uliponielekeza, ile nikakuta kuna choo cha mabati kimepakwa rangi, nikasema ndo hapa kweli. Nachomoa simu nikupigie, kumbe simu imezima chaji. Mwahija, kile si choo, pale ndo kwangu, ungesukuma mlango ungenikuta nipo ndani mule.
No,
Jamani we Mpemba, mbona unakaa nyumba mbaya vile? Mi nikajua labda ni choo, alafu Yesu unaambia unafanya kazi TRA, ndio ukae kwenye nyumba mbaya vile jamani, hadi nakuonea huruma. Mi nisingeingia mle, hata kama ndio nyumba yako ile nisingeingia.
no, no, no.
Siingii we, yaani mimi kwa uzuri wangu niingie nyumba namna ile.
Sorry, sorry, sorry. Don't cry. Don't.
Sikiliza Mwahija, mie hujenga Tabata, kwa hiyo pale hukaa kwa muda tu, nyumba yangu ikiisha narudi huko.
Photo.
Ah babu, hata kama unajenga sio kuishi chooni sasa. Si choo kile Mwahija. Sikiliza weche baba wangu, siku nyingine ukitaka kukutana na mimi nielekeze sehemu ambayo inaendana na mimi, sawa? Usinipeleke kwenye nyumba zako zile zenye milango ya bati, sitaki.
No,
Nimekuelewa Mwahija, pale pale nitahama pale. Oya mwanangu Mpemba, kuna muni alitaka kujisaidia getoni kwako, nikamchapa makofi, sijui alizani ni choo.
no, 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 no.
Umesikia hiyo? Ningesema mimi ningesema nakuonea. Huyu ndo kaharibu mambo kabisa.